Hey, mkuu, mbona sielewi? Kama yayuka kama upepo, ghafla kama chafya, yaani kama ushuzi. Ah!
Sikiliza, kuna mchezo unachezeka hapa, mimi mwenyewe sielewi nini kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea hapa. Hey, angalia.
Ah! Mkuu, kwa mara nyingine tena Kabuka anatuingilia tena kwenye mambo yetu.
Sasa tunampika kimbona hapa hapa.
Why? Mkuu, mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Naona kwa hizi shida tunazopitia, twende kwa mzee Milanzi.
Na ila neno
anaweza kutusaidia kitu.
Twendeni.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Loina.
We, mama yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Safi sana. Sasa hivi umepona, sawa?
Asante.
Sasa umefanyaje?
Nimepona.
Unaweza kufanyaje?
Kuongea.
Safi sana. Sasa rudi nyumbani. Uende kwambie mama nimepona. Unasikia? Haya, sasa hivi umepona, sawa? Unaweza kuongea vizuri sana. Na kwa hivyo unaweza kurudi nyumbani kwa mama yako na ukamwambia kwamba umepona. Haya, nenda nyumbani. Pita njia hii hapa. Sawa?
Ana shoga yangu. Hivi vipi kuhusu wale majamaa zako wawili? Chidu na Saidi. Maana mpaka leo hujaniambia.
Shoga yangu wewe tena. No. Chidu na Saidi wote wananitaka, lakini sijawapa majibu.
Shoga yangu, kwa nini mpaka sasa hivi hujachukua maamuzi? Unabidi ufanye maamuzi haraka.
Shoga yangu, mimi nampenda Chidu ila sijamwambia. Si unajua mtoto wa kiume ukimwambia hisia zako, yaani atajiona mzuri sana, atakuwa anakudharau.
Haya, ila ninachokushauri mimi usije ukakosea maamuzi yako, maana wewe ndio unaitoa maamuzi.
Nitafanya kama ulivyosema, maana wewe unanipenda sana.
Sawa, basi hamna shida.
Usijali.
Bwana Saidi, vipi mpango wako kumuoa Ana? Bado uko pale pale au umeshagaidi?
Ndugu yangu, hata mimi mpango wa kumuoa uko pale pale, ila sasa ananisumbua sana. Ana mimi hataki kunielewa. Hilo swali linaniuma sana.
Sasa ndugu yangu, fanya juu chini umpate Ana, maana kuna watu kibao kijiji hiki wanamfukuzia wewe Ana. Kwa maana naye usichoke.
Yaani mimi nitakoma naye kama ulivyoniambia, na nitafanya kila njia ili niwe naye, japokuwa jana nilienda kwake, nilimpa kizawadi changu kidogo, lakini akanitupia na kunitolea maneno ambayo kunivunja moyo, lakini na imani Mungu yupo.
Sasa nikupe wazo, yule Ana pelekee vizawadi vizuri, yani vihela hela hivi, kuna chapo tu ndugu yangu, unakoma wapi?
Sasa kama anafuatiliwa na watu wengi, je, hao watu wengine hawajamletea hivyo vitu?
Hapo sina imani napo, lakini jaribu kwa nafasi yako wewe kama wewe. Huwezi jua wengine wanampelekea lakini hawataki. Jaribu wewe kama wewe.
Sawa, hamna tatizo, nitafanya kazi ushauri wako.
Fanya hivyo wewe wa kiume, pambana, hakuna kinachokushinda wewe duniani hapa.
Hamna tatizo. Basi.
Kibuyu kipenzi changu, niambie sasa. Kwanza nimefurahi sana nilipokuona. Vipi? Unajua mimi na mpango kabisa wa kukuweka ndani. Na mama yako jana nimeenda kwenu pale, nimeongea naye. Kwa hiyo kila kitu nishakiseti, nimekiweka fresh. Na wewe ndo mama mjengo ujaye. Kwa hiyo please usiniangushe. Afu uko kama vile unakaza vile. Kwa nini?
Hivi Pando, mbona unakuwa sio mwelewa kabisa yani? Ni mara ngapi nimekunyima mambo ya kunifuatilia? Yaani kila hatua nitakayopiga mimi upo nyuma yangu. Kwa nini unakuwa sio mwelewa? Mimi naomba sitaki unifuatilie kabisa, sitaki.
Kibuyu, mimi sitochoka kukufuatilia kwa sababu nafsi yangu na moyo wangu ushakupenda wewe. Unakujaje kuniambia eti kwamba wewe hutaki nisikufuatilie? Kivipi sasa? Mbona kama vile unani? Please nakuomba.
Mimi siwezi kuwa na wewe kama unavyoniona. Mimi bado mtoto mdogo sana, yaani umri wangu bado mdogo. Sijafikia umri wa kuolewa. Kwa hiyo naomba uniache na maisha yangu.
Mtoto mdogo? Mtoto mdogo kwa jinsi ulivyotanuka hivi, cheki bodi lako liko so sexy. Alafu unasemaje mtoto mdogo? Ah, usiniangushe vitu vyangu kabisa wewe.
Tena sitaki unizoee. Kaa mbali na maisha yangu.
Kibuyu amefikia huku. Haki ya mama. Lazima nitaenda kwao. Mama Kibuyu hawezi akanifanyia hivi. Kwa jinsi ninavyompenda Kibuyu na ninavyogaramkia kwao. Haki ya. Sio kweli. Ah, mimi nagaramika vingi kwao. Haki ya mama, lazima nikabili nao. I say.
Ana, unataka niongee mara ngapi unielewe Ana? Kumbuka naumia juu yako. Na sifikiri kuwa na mtu mwingine yote hapa kijijini. Mimi malengo yangu sio kukuchezea. Nahitaji nikuoe wewe mke wangu.
Saidi, ni kweli unanipenda, lakini mimi bado sijakufikiria na bado na uchunguzi katika hii kijiji, kwa maana wanaume ni wengi sana. Siwezi kukurupuka kukupenda wewe bado sana, kwa sababu wanaume sasa hivi wamekuwa wadanganyifu sana. Kwa hiyo siwezi kukimbia, yani nikupenda wewe haraka haraka. Bado nafanya uchunguzi wa kumpata mwanaume sahihi ambaye atakuwa katika maisha yangu.
Wewe ni mtu mzima. Unaelewa nani mwenye mapenzi ya ukweli? Hivi unavyoniona tu machoni, unajua kabisa kama mimi na mapenzi ya ukweli na wewe.
Saidi, nafsi yako na hisia zako kweli zinanipenda mimi, lakini bado mimi bado na uchunguzi.
Tuzungumzie kufaa, sikuelewi, ni mfupi.
Kwa haya yote nafikiri umenielewa. Mama, unajua kuna kitu kinachanganya sana hii akili yangu.
Jambo gani?
Ni kuhusu huyo Pando mama.
Huyo Pando kafanya nini?
Yaani mimi kila mara huwa nikienda kisimani kuchota maji ananifuata. Nikienda kulokota kuni ananifuata. Mimi sipendi hayo mambo mama.
Mwanangu, yule Pando tunayemtegemea atuletee chakula tupate kula hapa. Alafu unaambia oh, mwanaume ananisumbua. Anakusumbua na kitu gani yule? Apate kutuhudumia, na ndio yule mwanaume nilokuchagulia mimi. Ni tuliopanga upate kuolewa naye.
Kuolewa naye? Yaani yule mtu mwenye mindevu vile mimi niolewe naye mama kweli? Mimi yule Pando mimi sipo tayari kuolewa naye. Tena anaonekana amenizidi umri, ndio niolewe naye kweli?
Yule urefu tu wa bure na ile mindevu.
Yule pale sio mkubwa, yule ni mdogo. Na nikizani kama ni kwenye kimo chako, ndio maana nimekuchagulia mwanaume apate kukuoa, kwa sababu ndo anayetusaidia hapa kijijini kwetu, bila yeye hatuishi.
Hata kama mama, mimi siwezi kuolewa na panda. Tena naomba mimi sitaki kabisa hayo mama.
Kwa wewe naongea na wewe unainuka unaondoka.
Kabisa, sitaki.
Ah, mtoto una adabu kweli wewe. Jamani. Itabidi waloe naye, bila hivyo tutakosa vyakula ndani na tunamtegemea yule kijana hapa kijijini.
Furaha shoga yangu. Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Mimi Chidu kwanza naona kwanza nimchunguze kwanza. Kwa maana tabia zake sasa hivi sizielewi. Maana hapa mtaani kila mtu anamjua kwa tabia mbaya. Yaani hata sijui nifanyeje shoga yangu.
Ana shoga yangu, hilo swala unalozungumzia wewe, yani katika hii maya yote wanamjua Chidu. Chidu ana tabia za ajabu. Kwanza hata mavazi yake yanatisha shoga yangu. Yaani mwanaume anatembea na midude dude milizi kama mganga kweli shoga yangu? Eh? Kwanza ni mkorofi. Pili, yale mavazi anayovaa yanawatisha wanakijiji. Hebu fanya uchunguzi shoga yangu, usije ukakosea katika maamuzi yako baadaye ukaja kujuta.
Mimi mwenyewe zile nguo anazovaaga yani zinanitishaga. Si unajua mimi nguo zile sizipendi, alafu mara nyingi anatumia kuzivaa. Kwa hiyo hata akikutana na mimi unakuta amevaa minguo ya kiganga. Yaani hata nilijaribu kukaa naye kumuuliza, akasema hayana shida.
Hivi unaonaje ukampenda Saidi? Mbona kaka watu hana shida? Kwanza anaonekana na mapenzi ya dhati na wewe. Kwa nini usimchague Saidi?